Zungumza kidogo kwa dakika hizi chache. Kwa nini vijana wengi hawafikii malengo? Kwa nini vijana wengi wamejikuta wakati mwingine wanaumaliza ujana, wanaingia kwenye mateso? Kwa mfano sisi wengine tayari tumeshaingia kwenye ninge. Mimi nilikuwa nasoma, watoto wanaenda shule na mimi shule. Watoto wanasema baba homework, nasema mimi mwenyewe pia nimepewa. Kwa kila mmoja apambane na hali yake. Ilikuwa tabu. Hujawahi kuona mtu anakumbuka shule ana miaka 50. Ndio anatafuta wafadhili, anatafuta akasome chuo. Unamuuliza, hivi unasoma ili iwe nini? Yaani ni kama anatafuta CV ya kaburi lake. Kwamba watu waseme huyu alikuwa. Unaona siku hizi umekuja na udokta huu wa kununua. Mtu yuko tayari apewe udokta ili angalau labda mumheshimu heshimu. Lakini ulikuwepo udokta wa kusomea, aliuchezea. Leo anataka huu 100,000. Miaka kuanzia 60 na kuendelea ni miaka ya watu waliokata tamaa. Wanawaza kifo tu. Mazungumzo yao yote nikifa mnizike hapa hapa Utawala, nikifa mnirudishe Kisumu, nikifa mnipeleke Kisii, nikifa niende kwetu Mombasa, nikifa mkajizike Kajiado. Yaani mazungumzo yake yote ni kifo kifo. Ndio maana jana hapa niliwaambia watoto wako wewe ambaye hujafikia hiyo miaka ya kukata tamaa, walee mwenyewe. Kule kwa grandpa wao waende kumsalimia weekend, likizo, wakati ule wa nani holiday, shule zimefungwa, wakamsalimie, wasikilize kifo kifo, warudi tena shule. Lakini ukisema wakae akae nao, watoto watapandwa vifo vifo. Ndio unakuta ni mtoto ametoka kwa babu, kwa grandpa anasema, grandpa anasema eti akifa, eti nani, eti akifa. Kwa sababu mazungumzo ni kifo kifo. Ni miaka ya waliokata tamaa. Ndio miaka ambayo watu kama wana ploti wanauza sana. Maana amejikatia tamaa, unasema baba, mbona unauza? Anasema hey, tafuteni vya kwenu. Mnataka niwaachie ili nife, ili niwaachie. Sio nini? Unakuta nyewe watoto mnagombana nikiwa hai, nikifa sasa itakuwaje? Nikifa itakuwaje? Miaka hiyo. Sasa kabla hamjafikia huko, andaeni maisha yenu ya baadaye sasa. Amen. Ndio maana kuna connection kati ya maisha yako matakatifu na future yako ya baadaye. Ni muhimu sana. Kwa watu vijana wengi hawafikii malengo yao. Moja kinachowaponza vijana wengi, yawezekana wengine mko hapa. Moja, wanajiona muda bado upo. Anajiangalia, anafikiri yeye hatazeeka. Si mnatuona sisi hizi sura zimekunja, maana utafikiri mabondia. Na sisi tulikuwa vijana kama nyie. Tulikuwa yani mahandsome kama akina Yona. Unafikiri mimi nilikuwa na sura mbaya hivi? Imezeeka, imekongoroka. Hata nikiipeleka kule wanakosugua sugua alisema mzee ulio. Bado ngozi imekataa. Ishazeeka. Na baada ya muda si mfupi center ball itakatika hapa. Nitaanza kutembea namna hii. Yaani yule grandpa unayemuona, yule bibi yako yule, na yeye alikuwa msichana enzi zake, alisumbua watu. Enzi zake na yeye kuna watu walishindwa kujenga, alikuwa wembe mkali. Alikula salari za watu, alikula vinua mgongo, aliwanyanyasa watu. Ndio. Kuna wamama mnaowaona waliokuja wachache hapa. Enzi zao walichelewesha watu kujenga. Walichelewesha watu kufanya maendeleo. Anachuna mshahara wa mtu wote na anaenda nao. Wote anaondoka na salari ya mtu. Lakini leo ni wamama hapa. Wanaanza nyonya mwanangu, nyonya. Saa hizi yupo nyumbani anahenyeshwa. Na yeye akiwaona wasichana anasema enzi zangu nikiwa kama hawa. Wakati nyinyi mnatembea chakata chakata chakata. Mnafikiri hamtazeeka. Yaani mna muda mfupi. Kwa hiyo kinachowachelewesha wa vijana wengi kufanya vitu vya maana na kutulia ni ile kuona yani yeye bado yupo. Ukimwambia kijana jipange, jiweke vizuri, atasikia Kula maisha bwana, uzee unakuja. Lakini sasa ukifika utakuwaje? Kwa hiyo unapoona bado muda upo, alafu unaona huu muda uliopo, ngoja nicheze kwanza. Andaa future yako, kwa sababu future yako sasa iko mikononi mwako. Ukiendekeza dhambi sasa zitakufikisha mahali ambapo utajikuta yani maisha yako hayana mbele wala nyuma, hayana future wala past. Yani unakuwa mtu ambaye maisha yako sasa haya wakati ya kutumia wakati wako vizuri. Sasa ili utumie wakati wako vizuri, mambo gani ya kufanya? Ndio ambayo nimetaka nikwambie leo, kwamba wakati wote ishi katika future yako. Kabla hujaifikia, anza kuishi sasa kimawazo. Yaani anza kuishi maisha yako ya mbele sasa. Hamjanielewa, ngoja nitoe mifano. Wangapi vijana bado hamjaanza kumiliki magari? Yaani huna gari ya kwako. Yaani huna. Usiangalie ile ya baba, ile walikomaa na mama. Usifikirie ya kwenu. Nawaambiaga watoto wangu, magari haya mnayoyaona hapa ni yangu na mke wangu. Wala msiyakodolee macho. Wala hata mkifika huko msiseme kwetu tuna magari, mseme baba na magari. Haya sio ya kwenu. Na nyie mkapambane na hali yenu huko mkatafute. Amen. Na wajenga fikira wasianze kukodolea haya. Sasa nyie ambao mmesema hamna magari, lakini wangapi wanasema baba mchungaji, naamini siku moja huko mbele nitaendesha gari. Hapo ndo wamenyosha na wale ambao hawakunyosha. Sasa kwa maana hiyo, tukipeleka kichwa chako maabara, tayari maabara mnafahamu laboratory. Tukipeleka kichwa chako tayari kina gari, tayari kinaendesha, tayari unamiliki gari, unamiliki nyumba gorofa, unamiliki sijui kitu gani kwenye mawazo. Kijana yeyote aliyeanza kumiliki hivyo vitu kwenye kichwa chake, maisha yake yako tofauti. Hata anaposoma, akifanya biashara, akifanya kila kitu, tayari ameanza kuishi na mke kwenye mawazo, ameanza kuishi na mwanaume kwenye mawazo. Kwa hiyo unakuta kijana bado ni mdogo, lakini ameibeba future kwenye kichwa chake. Ana mke, anaenda saruni, ana mke, anaenda shopping, ana mke. Sasa ukiwa na hivyo, maana yake mbele yako unaiona gharama ambayo itakuhusu. Kwa hiyo pesa zinazopita mikononi mwako huwezi kuzichezea ovyo. Kama umefungua kaduka alafu mbele unasema mimi nitaoa, nitakuwa na watoto, wataenda shule, kuna school fees, kuna nini, kuna jamii. Hiyo uuzaji wa duka wa kijana wa namna hiyo uko tofauti. Shop yake anakuwa careful. Hawezi kuachia vitu ovyo ovyo. Hata kija binti alembwe macho hapa, anasema lembwe ukimaliza nenda, mimi na mke wa future yangu ambaye sitaki aje ateseke. Unataka nikupe mawigi ya bure halafu nani alipie? Nikupe sendo za bure, nikupake rangi za bure, sijui kitu gani vya bure. Hapana, lipia, maana kule mbele anauona mzigo. Lakini wale vijana ambao hawana future wanaishi madam kuna kucha, hata kifungwa kaduka hakakai miezi, ndani ya miezi mwaka mmoja kamekwisha. Kwa sababu gani? Alikuja Sara akalembwa macho akaondoka. Akaja sio Agnesi akaondoka na wiki. Akaja huyu akaondoka na perfume. Akaja huyu. Ndio maana pale utawala niliwaambia, niliwapa ushauri wa bure. Nilisema mwanaume kijana, ukiona kichwa chako kina virus hakijakaa sawa, yaani ukiona wanawake unatetemeka kabisa, unakuwa mwenda wazimu. Nikasema usifungue duka kuuza vitu vyao. Usiuze sendo, blauzi, sketi, kope, mawigi. We achana navyo, kwa sababu we kichwa chako ni kibovu, umekiona. Usiuze hivyo vitu vya kwao kijana, utafilisika. Hawa viumbe hawana huruma. Amen.
Nikasema anza, badilisha biashara, uza mawe. Kokoto zile za mawe, uza vile vikokoto vimawe vidogo vidogo, uza mbao, uza vyuma vile vya kujengea, uza vitu ambavyo wakija pale wakirembua hawezi kuondoka navyo. Sasa wewe kichwa kibovu, unauza perfume, unauza mafuta, lotion, si vitu gani? Unyunyu. Wanaondoka. Tena utasikia unyunyu, ngoja tuone. Mzuri, rudisha. Alafu mteja yuko hapa ameona kabisa umepulizia, umepulizia, unarudisha. Kuna mtu atanunua. Wako madada wananukia, hawana unyunyu ila wanapita kwenye maduka ya watu. Anafika pale anajipulizia pulizia, anarudisha, anakuja kanisani. Mnafikiri hey, ananukia vizuri, kumbe kaingiza hasara mahali. Amen. Ndio. Kwa hiyo ukibeba future kwenye maisha yako utajitunza. Ndio maana binti mwenye future hafanyi umaraya ovyo, kwa sababu kwenye kichwa chake amemuona mwanaume smart, mwanaume ambaye atazaa naye watoto, mwanaume ambaye watajenga wote future. Yani, kwa hiyo huwezi ukamchezea hovyo hovyo, kwa sababu yani unapomsemesha anakuambia yani hapo unasema na mke wa mtu, unasema na mke wa mtu mtarajiwa. Ndio. Hasa wewe babu una mke alafu unanisemesha mimi. Amen. Lakini ukiona binti kila mahali ana ugonjwa, sisi kwetu tunaita wa kifafa. Mnakifahamu kifafa? Yaani mtu anaanguka tu bila kunani, anaanguka. Kwa hiyo ukiona binti ana kifafa cha umalaya, yani yeye kwenye guest bubu, kwenye lodge, kwenye mahoteli, kwenye mabario, kwenye makorongo, si kwenye majumba ambayo yameishia renta, yani yeye ni yani ujue kabisa hana future. Ana kifafa cha kuanguka kila mahali. Lakini binti ambaye ana future kwenye kichwa chake, ana watoto, ana nini kwenye kichwa chake kwamba ipo siku. Kwa hiyo yeye ukienda kwake, swali la kwanza, unanioa au unanichezea? Kwa sababu yeye tayari ameshajibrandi kuwa mke wa mtu. Hapana, mimi nataka kabla hatujaoana mwambie hey, hao wandondo wa kuchezea hizo michezo humo hiyo ya matambara, katafute wengine. Mimi hapa nimejibrand, nimejipackage, nimeshajiweka supermarket. Nasubiri mtu wa kuja kunichukua supermarket. Mimi sio yale maziwa kule kwetu kuna masoko yale manini mnaita nini huku kwetu, yale masoko ambayo watu wanauza vitu open. Kwa unakuta wameweka maziwa kwenye plastiki. Soko huru kabisa. Plastiki kwenye ndoo. Kwa hiyo mnunuaji anaonja kwanza, kwenye kakikombe anakunywa, alafu anasema haya hapana. Sasa kuna kipindi tulikuwa tunaenda kule na jagi wakati huna hata hela. Unaenda kabisa, mnafahamu majagi? Unafika pale unamwambia wewe maziwa yako tuone. Na wewe unakuta wamepanga na kutoka kule mpaka kule. Kwa hiyo unaonja kutoka kule mpaka kule. Kufika mwishoni umeshiba. Tumbo liko ndi. Mule ndani analia kwenye tumbo ya bure. Kwa hiyo kuna vijana ambao sio waoaji. Sasa na wewe jipackage. Uwe yale mnasemaje? Maziwa huku wanasema kulala, mla kulala. Maziwa? Kuna maziwa mara na maziwa lala. Yaani yale yaliyoganda. Sasa yale huwezi kuingia dukani useme hebu nitobolee hapo nione nionje. Yale yamekuwa packet, ukitaka kuchukua unanunua nyumbani. Kwa na wewe ukijipackage, maana yake anayekutaka ni yule anayekuoa. Lakini sio unachezewa.
Nikimkatalia basi huenda ndo hata nioa. Basi ngoja nimuonjeshe. Anaonja, anaenda pale, anaonja, anaonja. Na kuna vijana mko hapa waonjaji.